Mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond bwana ameweza kujitokeza kwenye peji ya Wasafi TV Instagram huku ameweza kujitokeza hapa na kutia neno baada ya Wasafi kuwa wameposti picha ya Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na Zuchu kule Kahama walipokuwa wakijikisi na nini, mahaba kama yote, wanapendana kwa dhati. So unajua tena watu wanasema oh bwana, watakuja waachane, watakuja sijui wafanye nini, lakini wao ndo hivyo kila siku ni kama vile ni mpya kwao. Unajua zile penzi wanazidi kuipendezesha kwelikweli, huba linazidi kukolea nazi. Yani licha ya watu kusema wataachana, lakini wao wanazidi kusonga mbele zaidi. So Wasafi Media, Wasafi TV wameweza kuposti picha hiyo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wakaja tu wakaandika kwamba wakamtagi Diamond, wakamtagi Zuchu, wakasema hashtag Wasafi Festival 2023 Kahama. Naona bwana. Sasa Diamond Platnumz bwana hapa akaja akazungumza kuhusiana na alivyopata usumbufu kumkisi Zuchu, ambapo Zuchu alikuwa amevaa kofia. Alipata vizuri kama unavyoona kwenye hiyo picha Zuchu kavaa kofia. Kwa hiyo Diamond Platnumz design kama ilimuia ngumu kumkiss, lakini jamaa kwa vile ni mwamba akaamua kupambana na kujipenyeza chini ya hiyo kofia ili aweze kuupata mdomo wa Zuchu. So unajua tena mara nyingi aga wanaweka kofia wanaangalizia kwa nyuma, lakini Zuchu ya kuiangalizia kwa nyuma. Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa manake ndo afanye ujuzi wake ili aweze kuupata mdomo wa Zuchu, na kweli jamaa aliweza kufanikisha na akawa ameupata. Sasa hapa ndo kitu ambacho amekuja kukiandika, anasema kwamba inaonekana huyo jamaa ilibidi apenye chini ya kofia hapo. Kwamba inaonekana huyo jamaa ilibidi apenye chini ya kofia hapo. Manake ni yeye mwenyewe. So anasema ilibidi ajipenyeze chini ya kofia ili aweze kuupata mdomo wa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba sijapenda hilo busu aisee ulilompiga dada Zuchu. Akaja akasema kwamba ulikwama wapi Simba? Akaja akasema kabisa ndio inanoga zaidi Simba. Kwa sababu kwamba we kwenda tafuta demu wako na adabu, kwamba na adabu anakaa poa, huyu ni useless. Jamani, so huyu hapa amemtagi Diamond alafu anamwambia we kwenda huko tafuta demu wako, tafuta demu ako na adabu. Okay. So hapa alichokiandika Wakenya si kidogo Kiswahili chao kinanichanganyaga. So huyu hapa anasema kwamba tafuta demu ako na adabu, anakaa poa, huyu ni useless. Kwa hiyo huyu hapa anaona kama Zuchu hafai kuwa na Diamond Platnumz, sijui hana adabu, sijui vipi. I don't know. Yakaja akasema kwamba Diamond ye, shemeji huna baya wewe. Anasema kwamba dada atakuzalia tu inshallah. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Diamond Platnumz alishasema na mtakunya sana mwaka huo. Huyo useless ndo kashapendwa mwaya. Naona bwana. So huyu hapa ni shabiki amemjibu huyo aliyesema kwamba Diamond Platnumz bwana akatafute demu mwingine, lakini huyu hapa amemwambia kwamba huyu ambaye wewe unamuona ni useless ndo anayependwa kweli kweli. Huyu ambaye unamuona wewe ni useless ndo anayependwa mno. Akaja akasema kwamba na anasemaje? Anasema Diamond, hebu muoe bwana huyo. Anasema kwamba Shehe Mansuri acha mizinguo. Huyu akaja akasema pia kwamba mpaka mseme mwaka huu. Zuchu endelea kuwakomoa mama. Akaja akasema anawapenda kweli kweli hawa watu. Akaja akasema kwamba ulitaka upigwe busu wewe nini? Ndugu yangu vipi, mbona hasira nyingi? Akaja akasema kwamba unajua mimi na wivu sana na huyo my future wife. Akaja akasema kwamba hata hiyo kofia Diamond Platnumz ilikuwa kwamba ilikuwa inapaswa itupe kule. Akaja akasema kwamba Diamond, hebu muoe Zuhura bwana. Huyo ni binti, huyo binti yuko sawa sana, anajielewa, amelelewa vizuri katika mazingira mazuri ya kidini, tena ni mpambanaji kama wewe, hana pupa ya maisha. Anasema kwamba na tunawapenda sana sisi kama mashabiki zenu. Yakaja akasema Simba Rama Simba Dangote, sema huyu jamaa bwana hajakosea. Hata hapo ni kwamba sema we jamaa bwana hujakosea, hata hapo imekaa tu poa.
Yakaja akasema kwamba maskini Zuchu mwenyewe mfupi kweli kweli. Yakaja akasema ingelikuwa poa na hisi ingetrend dunia nzima. Kwa hiyo manake Robuso aliko poa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Diamond ye fanywa muoe Zuchu bwana. Yakaja akasema kwamba ila hampendezi kabisa. Anasema kwamba mara nyingi umeonekana wewe ndo mwanaume wa hovyo, lakini Zuchu anajielewa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Diamond Platnumz Zuchu anakupa nini mzee? Yakaja akasema pia kwamba unajua kumbabaisha Zuchu mwaka huu. Anasema kwamba maana tunavyokujua humtaki zaidi ya kumchezea. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz ni kwamba hamtaki Zuchu ila tu anataka kumchezea na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema wakina Tiffah wanakuwa mzee, watakuja kuona haya mambo ambayo unayafanya. Huyu binti ni mdogo sana, wewe kushindwa kufanya privacy mzee. Akaja akasema kwamba bado hajakuwa, wenzake wanapiga show ya kimataifa. Anasema kwamba kabaki kufanya mapenzi jukwani, angalia wenzake wanafanikiwa vipi. Do. So hapa anasema kwamba wenzake kina Diamond Platnumz, wenzake wakina Davido, wakina Rema huko, wakina Burna Boy wanapiga mashow ya kimataifa. Yeye anafalia kufanya KUKISS jukwani. Okay. Yakaja akasema kwamba unafundisha nini jamii Diamond Platnumz pamoja na familia yako kwa ujumla kama sio upuuzi tu. Anasema kwamba ni nini hapo unafanya mzee? Yakaja akasema lazima uzingatie engo, mpiga picha. Yakaja akasema kwamba Diamond wewe tena.